Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ndugu zangu katika imani, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, tujipambe na sifa ya taqwa ili tupate kufaulu hapa duniani na pia kesho akhira. Yule ambaye atakayekuwa na sifa ya taqwa kwa kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kuepukana na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake, huyu atakuwa na sifa ya taqwa na ameahidiwa hapa duniani mazuri, na kesho akhira atakuwa pia ni katika minal faizin. Ahbabi fillah, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuna jambo la khairi ila ametufundisha na kututakia khairi, na akatusisitiza tuwe ni wenye kulifanya hilo khairi, na hakuna jambo la shari ila ametukanya na kutuonya na akatuamrisha tuwe ni wenye kuepukana nalo. Bali Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hamu yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni mimi na wewe tukutane naye peponi, kila mwanadamu akutane naye katika janna, bighadhi nadhar, bila kuangalia rangi ya mtu, kabila ya mtu, mali ya mtu, kimo cha mtu, nguvu ya mtu. Hamu ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni kila mmoja wetu aingie janna. Na katika kutuamrisha khairi aliweza kutukanya na mambo saba tuwe ni wenye kukaa chonjo. Bimaana haya ni mambo ambayo yakikufikia basi utashindwa kufanya khairi vile inavyotakikana. Katika hadithi hii iliyopokewa katika Jami' at-Tirmidhi, asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, badiru bil a'mali sab'an, fanyeni upesi, fanyeni haraka muweze kupatiliza, muweze kufanya khairi kabla mambo saba haijawafikia. Kwa sababu moja katika haya mambo masaba yakikufikia, basi utapata dhiki na utashindwa kufanya amali ya khairi, utashindwa kumwabudu Mwenyezi Mungu kisawa sawa. Kisha Rasulu sallallahu alayhi wasallam asema, badiru bil a'mali sab'an hal tantadhiruna illa faqran munsiya au ghinan mutghiya au maradan mufsida au haraman mufnida au mautan mujhiza au ad-dajjalu fasharru ghaibin yuntadhar au as-sa'atu fas-sa'atu adha wa amar. Asema haya mambo masaba yakiwafikia, Mutashindwa kufanya khairi. Kwa hivyo fanyeni haraka mupatilize, kwa sababu ikiwapata haya mambo basi utashindwa kufanya ibada na amali ya khairi. Jambo la kwanza na la pili ni mambo ambayo yamefungamana na riziki yetu. Mwanadamu akiamka leo, tulipoamka asubuhi baada ya kuswali salatul fajr, wengi wetu tulipotoka nyumbani haikuwa ni lingine, ni kutafuta riziki. Na mwanadamu yuko katika hali mbili katika riziki, imma umaskini au Mwenyezi Mungu ampe utajiri, au njia katikati, wasat baina dhalik. Lakini mwanadamu kivovote Mwenyezi Mungu akimruzuku, sawaan Mwenyezi Mungu ampatie riziki nyingi au ampatie riziki kidogo au ampatie katikati, mwanadamu atakana awe ni mwenye kuwa na imani na kufanya amali mema. Pindi utakuwa ni mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu ukawa na imani na amalun salih, basi ujue ya kwamba umeahidiwa maisha mazuri matamu hapa duniani. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Mwenyezi Mungu asema mtu yoyote awe ni mwanamme awe ni mwanamke awe anakuwa ni mwenye kuwa na imani na amali salih, basi Allah amemwahidi maisha mazuri hapa duniani regardless ya yeye kuwa na mali kiasi gani. Kwa nini? Kwa sababu furaha as-saada, saada alqalbia, Mwenyezi Mungu atampatia tumanina na utulivu. Wangapi ambao leo wanayo lakini hawana raha? Wangapi leo ambao hawana lakini hawana raha? Lakini atakayekuwa na imani na amalun salih, Mwenyezi Mungu atampatia utulivu wa moyo. Maashara almuslimin, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, hal tantadhiruna faqran munsiya, je, nyinyi hamutaki kufanya amali ya khairi, mnangojea nini? Mwangojea ufakiri, umaskini ya hali ya juu iwafikie. Umaskini ni mtu kuweza kuangalia haja yake, at least over 50% ya haja zake waweza kutimiza. Lakini fakiri ni yule ambaye he cannot even meet 50% of his needs. Na ufakiri anayozungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hal tantadhiruna faqran munsiya, ufakiri yenye kukufanya usahau ibada. Mwanadamu akiswali hajui yaswali nini, akitoka asubuhi yafikiria kodi inatakikana, yafikiria nitatoa wapi chakula, yafikiria watoto masomo inahitajika. Mwanadamu hali yake inakuwa ni nzito kiasi cha kuwa anashindwa kufanya ibada. Sasa Mwenyezi Mungu, Mtume wa Mwenyezi Mungu hataki sisi tufike hapo, kwa sababu the moment ukifika hapo utashindwa kufanya ibada. Usingojee umaskini ndio useme utafanya ibada. Wa bilaks au ghina mutghiya, au Mwenyezi Mungu akufungulie mali, akupe watoto, akupe majumba, akupe riziki, wewe ndo wenye kuandika watu kazi. Kisha mwanadamu ikampelekea mpaka akaona kwamba mimi simhitaji Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Hata kama hasemi kwa ulimi, lakini vitendo vyake vinaonekana. Alipokuwa hana mali kiasi hiyo, alikuwa hakosekani msikitini, lakini pindi Mwenyezi Mungu alipomfungulia dunia ikawa sababu ya kumshughulisha na ibada. Kisha Mwenyezi Mungu asema, kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mwanadamu ajiona kwamba amefika, ajiona kwamba simhitaji Mwenyezi Mungu, ajiona kwamba kama ni mali niko nayo, kama ni watoto niko nayo, kama ni riziki niko nayo, ya nini kuombaomba, ya nini kuja kuswali? Japokuwa hasemi kwa ulimi, lakini amali zake zinaonesha hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu asemaje? Kalla innal insana la ra'ahu istaghna, inna ila rabbika ruj'a. Hata uwe na mali kiasi gani, Mwisho wako utamrudia Mwenyezi Mungu. Maashara almuslimin, hal tantadhiruna illa au ghina mutghiya au ya tatu maradhan mufsida. Maradhan mufsida yenye kumpata mwanadamu akashindwa kufanya khairi ya dunia na akhira. Maradhi yanayomlaza ashindwa kutoka nyumbani kwenda kutafuta hata riziki yake. Maradhi yenye kumlaza ashindwa kuja kuswali Jum'a wal jamaa. Maradhi yenye kumlaza yampelekea mpaka yuashindwa kufunga. Maradhi yenye kumlaza mpaka anashindwa kukaa na kuleta tasbih na kusoma Qur'ani. He's not able. Sasa ni maradhi ambayo mwanadamu hutamani hata kufa. Maumivu yanapozidi ashindwa kufanya khairi, na hali hiyo humpelekea mtu atamani hata kufa kutoka duniani, bali humpelekea hali ya kuwa yeye mwenyewe yajichukia kwa sababu ya maradhi yake, na humpelekea kiwango ya kuwa wale ambao wako nayo wanamchoka kwa sababu ya ugonjwa aliyokuwa nayo. Maashara almuslimin, mambo mawili wanadamu watachoka na wewe. Jambo la kwanza ni unapowaomba omba kila saa, na jambo la pili unapokuwa mgonjwa kila saa inabidi kuwahudumie, wakuhudumie. Huwezi kujifanyia kitu mpaka wao wakufanyie. Maashara almuslimin, usingojee mpaka maradhi ya kufikie ndio useme nitaanza kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hal tantadhiruna illa faqran munsiya au ghinan mutghiya au maradan mufsida au ya nne haraman mufnida, au mnangojea utu uzima, muzeeke, muanze kuwa watu wazima, umri ya kuwa mpaka mtu anaanza kuchanganyikiwa. Mtu ambaye aliyekuwa akiheshimika katika jamii kwa sababu ya akili yake na maneno yake yalikuwa yakitukuzwa kwa sababu ya busara aliyokuwa nayo, lakini all of a sudden anakuwa si mtu mwenye kima. Utu uzima yenye kumfanya mpaka hakumbuki jina ya watoto wake. Utu uzima kiasi cha kuwa baada ya kumpatia chakula ukishatoka yakwambia chakula changu hujaniletea, ameanza kupiswa na kuchanganyikiwa. Utu uzima kiasi cha kuwa wale watu wako naye wanasubiri huyu mtu atakufa lini, lau hata kama hasemi kwa ulimi, lakini watamani huyu mtu ametuchosha, ataenda lini mbele ya haki? Watu wanachoka na yeye. Maashara almuslimin, Mtume sallallahu alayhi wasallam atukanya, kwa sababu ukifika hali hiyo, ukifinga kiwango hiyo na level hiyo, hutaweza kumwabudu Mwenyezi Mungu vile inavyotakikana. Hal tantadhiruna illa faqran munsiya au ghinan mutghiya au maradan mufsida au haraman mufnida au yatano mautan mujhiza, au unasubiri mauti ikufikie katika maisha yako, na mauti ya ghafla, hujui utakufa lini. Na mwanadamu saa zingine hupata ishara kwamba hali yake ni nzito, imma huwa mgonjwa au saa zingine anahisi kwamba things are not right, lakini kuna mauti huja yakamfikia mtu bila kutarajia, bila kupanga, bila kuwa na ishara au maradhi yoyote. Ahbabi fillah, katika sehemu za pwani Ijumaa iliyopita, mji wa Malindi, mmoja katika jamaa siku ya Alhamisi aliona watu wameingia accident, akawasaidia. Accident iliyotokezea sehemu za Lamu ikamwathiri sana, na ni kijana barobaro ametoka UK, mwenye kuleta container, akawa ni mwenye kuwasaidia wale watu. Siku ya Ijumaa akaja kuswali Ijumaa kama hivi tulivyoswali last Friday. Ikawa ile mauti na watu imemwathiri, hana raha. Akaenda akala lunch nyumbani, kama mtakapotoka hapa muende mkale. Akajipumzisha kidogo.
Na kule kujipumzisha hakuamka na hataamka mpaka siku ya Kiyama. Watu wakija baada al-asr, kwa nini huyu mtu ashiki simu? Wakimshika, jamani, mayit, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mautan mujhiza, hii si kitu maneno ya alfulela, ni mtu mimi mwenyewe namjua. Mwenyezi Mungu amrahamu, ameenda mbele ya haki. Lakin maashara almuslimin, mautan mujhiza, mauti ambayo you have not prepared yourself for it. Watu watauliza nyumbani, kwani alikuwa mgonjwa? Kwani alionyesha ishara yote? La, idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Very young guy. Maashara almuslimin, na mtu anapokufa there is no turning back. Asema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, man mata faqad qamat qiyamatuhu, yeyote ambaye atakayekufa basi qiyama kwake ishasimama, kwa sababu amali aliyokuwa akifanya imefungwa, hisabu ishafungwa. Maashara almuslimin, twasubiri nini? Twasubiri ufakiri? Twasubiri dunia iwe ni nyingi mpaka tuwe na kibri tushindwe kumwabudu Mwenyezi Mungu, kama baadhi ya nchi ambazo walikuwa ni walipokuwa maskini walikuwa ni watu wa ibada, na sasa Mwenyezi Mungu amewafungulia, wao ndo wa kwanza kumasi Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo ghina mutghiya, mali yenye kufanya mtu kuvuka mipaka, transgression. Au maradhan mufsida, tuongoja maradhi tufikie, au haraman mufnida, au tufike katika hali ya utuzima, wasema mimi bado ni mdogo, I can do what I want, nikizeeka ndo nitakwenda haji, saizi wacha ponda, fanya ninavyotaka. Au mautan mujhiza, au mauti ya ghafla, kwa sababu mauti haibishi hodi, ikifika imefika. Kisha jambo la tano, jambo la sita, au dajjal fasharru ghaibin yuntadhar, au mnamsubiri Masihi Dajjal atokezee. Masihi Dajjal ambaye atakayekuwa hapa na sisi kwa muda siku 40, only 40 days, lakini ufisadi atakaofanya katika ardhi hakuna mfano wake. Yaumun kasana wa yaumun kashahr wa yaumun kausbu' wa sairu al-ayami ka ayami al-adi. Atakuja only for 40 days. Siku ya kwanza akija Masihi Dajjal itakuwa ni ndefu, au itakuwa ni siku jua haishuki kwa haraka, muda wake itakuwa like 365 days, jua inaenda taratibu mpaka mwaka ishi. The second day jua itaenda taratibu kama mwezi. The third day jua itaenda taratibu kama wiki. Then 37 days zilizobakia itakuwa kama hizi siku, jua inaenda ikishuka. Na atafanya ufisadi, na mitume wa Mwenyezi Mungu wote walikuwa wakikanya watu atakuja huyu Masihi Dajjal. Sikizeni hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokewa katika Musnad, katika Sunan Abi Daud. Hadithi hii ya Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu, asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nnas, enyi watu, innaha lam takun fitnatun ala wajhi al-ard mundhu dharaa Allahu dhurriyata Adam a'zamu min fitnati ad-dajjal. Enyi watu, jueni ya kuwa hakuna fitna kubwa iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu au itakayokuja katika ardhi hii toka Mwenyezi Mungu amuumbe Nabillahi Adam mpaka kiyama kisimame, fitna kubwa kuliko fitna ya Masihi Dajjal. Kisha mahala shahid asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa inna Allaha azza wa jal lam yab'ath nabiyan illa hadhara ummatahu ad-dajjal, na hakuna mtume Mwenyezi Mungu amekuja hapa duniani ila aliwakanya watu wake juu ya Masihi Dajjal.
The false Messiah. Nabillahi Musa aliwaambia Banu Israil, Nabillahi Ibrahim aliambia, Nabillahi Nuh aliambia watu wake juu ya Masihi Dajjal, Nabillahi Isa kadhalika, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha mtume asema wa ana akhiru nabi wa ana akhirul anbiya wa antum akhirul umam wa huwa kharijun fikum la mahala. Asema Rasulu sallallahu alayhi wasallam, na mimi ndo mtume wa mwisho, hakuna mtume atakayekuja baada yangu, na nyinyi ndo umma wa mwisho, ummatu Muhammad, hakuna umma itakayokuja baada yenu. Wa huwa kharijun fikum la mahala, na huyu Masihi Dajjal atatokezea zama hii na hakuna khilaf katika hilo. Kwa sababu gani? Hakutokezea zama Nabillahi Nuh, zama Nabillahi Ibrahim, zama Nabillahi Musa, zama Nabillahi Isa. Madamu hakutokezea zama hizo zote, kilichobakia ni yeye atokezee katika zama hii. Kisha Rasulu sallallahu alaihi wasallam asema, fa in yakhruju ana baina adhhurikum fa ana hajijun likulli muslim, ikiwa huyu Masihi Dajjal ataibuka na atatokezea wakati ambapo mimi niko na nyinyi, hapo musikuwe na wasiwasi, mimi nitapambana naye, I will deal with him, na mimi ndo nitakuwa mtetezi wa kila Mslamu, and I will prove him wrong kwamba he is not the right person. Kwa nini? Kwa sababu atakuja yeye Masihi Dajjal na atakuwa ni mwenye kuleta fitna. Hii magic show ambayo tunayoona, kiini macho tunayoona, atakuwa na uwezo wa kuamrisha mbingu shukisha mvua, atakuwa na uwezo wa kuambia ardhi toa hazina, toa chakula, na wale watu ambao walikuwa na imani dhaifu watawafuata. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mmoja wenu atakuwa ni mwenye kujiona kwamba haezi kufitinika, yataka kwenda kupambana naye. Akifika kwa Masihi Dajjal, Masihi Dajjal atamuonesha fitna moja baada ya nyingine, mpaka kiasi cha kuwa atamwambia nikufufulie mamako na babako utaniamini? Kisha yualeta sura ya mamako na babako, ili hali si wazazi wako wawili, ni majini wawili, mmoja amekuwa sura ya mama na mwingine sura ya baba. Kisha wale wazazi wawili wanamwambia mtoto wao, muamini huyu, huyu ndo Allah, huyu ndo Mola wenu. Kisha Rasulu sallallahu alaihi wasallam asema, mujue ya kwamba huyu Masihi Dajjal katika jicho lake imeandikwa kafir, na yuko na jicho moja, na mujue kwamba Allah hana jicho moja. Akhiru zaman na fitan. Kisha Mtume asema, fa in yakhruj, na akitoka hivi sasa na mimi niko na nyinyi, wa ana baina adhhurikum fa ana hajijun likulli muslim, kila mslamu mimi I'll prove Masihi Dajjal wrong, kumwambia kwamba wewe si Allah. Hapa sasa ndo kuna kizungumkuti. Wa in yakhruj min ba'di, na ikiwa hatatoka zama yangu, atatoka baada ya mimi kufa, atatoka baada ya mimi kutoka duniani. Na hivyo ndo imekuwa, kwa sababu hakutokezea zama za Mtume. Fakullu hajijun linafsi, kila mmoja ajitetee peke yake. Na wasia kutoka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mkimsikia Masihi Dajjal yuko upande huu, go the other side. Ukisikia Masihi Dajjal ametokezea huku, usiende kupambana naye, go the other side, mpaka mwisho atakaposhuka Nabillahi Isa alayhi salam, kwa sababu Nabillahi Isa hakufa duniani, lazima arudi hapa duniani aje kupambana na malakal maut, afe azikwe kama alivyozikwa mitume mwingine. Atakaposhuka Masihi Dajjal ndipo atakayepambana na huyu Masihi. Atakaposhuka Isa ibn Maryam ndipo atakapopambana na Masihi Dajjal. Maashara almuslimin, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, au ad-dajjal fa sharru ghaibin yuntadhar. Hivi hamutaki kufanya amali ya khair? What are you waiting for? Mnasubiri Masihi Dajjal atokezee ndio mtafanya khair?
Akitokezea itakuwa ni rabbi nafsi, no one has time for the other. Maashara almuslimin, haya ni mambo masita ambayo mwanadamu atakaa afanye haraka kufanya khairi kabla hajampata. Tutamalizia na ya saba. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu ala nabiyil mustafa. Maashara almuslimin, tuwe ni wenye kufanya khairi na amali ya taa kabla mambo saba haijatufikia. Hal tantadhiruna illa faqran munsiya au ghinan mutghiya au maradan mufsida au haraman mufnida au mautan mujhiza au ad-dajjal fa sharru ghaibin yuntadhar au ad-dajjal. Ahbabi fillah, ikiwa Dajjal ndo fitna kubwa itakayoibuka katika ardhi hii, tuweze kufanya mambo gani tujilinde nayo? Jambo la kwanza, ad-dua. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim ametufundisha tuwe ni wenye kuomba hii dua baada at-tahiyat qabla as-salam. Every prayer you pray, ta'awadhu min arba', ombeni Allah walinde na mambo manne. Useme kabla hujatoa salam, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi an-nar wa a'udhu bika min adhabi al-qabr wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal. Jambo la pili, mwenye kuhifadhi aya 10 ya kwanza, aya 10 ya kwanza ya Suratul Kahf, Mwenyezi Mungu anamlinda na fitna hizi. Ihifadhi aya 10 hizi. Alhamdulillahi alladhi nazzala ala abdihi alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Aya 10 ya kwanza hii Suratul Kahf ambayo tunasoma kila Ijumaa. Mwenye kuhifadhi aya 10 hizi, Mwenyezi Mungu atamlinda na fitna ya Masihi Dajjal. Leo ni Ijumaa, hifadhi aya 10 hizi. Ukifika nyumbani wahifadhishe watoto wako na wake zako. Au saa fasaatu adha wa amar. Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hamutaki kufanya khairi, mwongoja nini? Mwongojea muone kiyama ndo muamini? Fasaatu adha ay ashad wa amar, bimaana ina uchungu zaidi. Itakapokuja siku ya kiyama ni siku nzito, ni siku ambayo adha iliyokuwa ni nzito yenye shida, wa amar iliyokuwa na uchungu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu nyingi. Siku ya kiyama ni hisab bila amal, wa bilaks hapa duniani ni la amal bila hisab. Hapa duniani fanya unavyotaka, do whatever you want. Hapa ni mahali pa kufanya amal, hapa hakuna hisabu. Lakini siku ya kiyama is the other way round, kule ni hisabu peke yake, hakuna amal. Ndio maana mwanadamu anamuona mamake siku ya kiyama, mama aliyokuzaa, mamako anakuambia mwanangu, nipatie subhanallah moja uliyosema niweke katika mizani yangu. Unaambia mama no, nafsi nafsi, kila mmoja anaangalia nafsi yake. Ni siku nzito. Dhalika yawmun asir ala alkafirina ghairu yasir. Ni siku nzito, siku ambayo wamwona mamako, wamwona babako, wamwona ndugu yako, wamwona mke wako, waona watoto wako, but you don't want to know anything about them. Mimi sitakujua hali yako. Bali bilaks, ukimwona mamako yuko huko, wewe unamkimbia. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi why likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Kila mmoja ana la kumtosheleza, hakuna mtu atakakuangalia mwingine. Wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda, kila mmoja atakuja peke yake. Bali bilaks, mmoja Anaambiwa malaika, malaika anaambiwa huyu ni mtu wa motoni, mpelekeni motoni, waliyadhu billah. Sasa yule mtu yuko tayari to do anything asiingizwe motoni, lakini kule ni hisabu, si mahali pa kufanya amali. Atasema ya Rabbi, niko tayari kutoa kila kitu, bali atasema niko tayari kutoa familia yangu. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Mtu atakuwa tayari, ya Rab, mimi I'm ready to sacrifice anything, lakini usiniingize motoni. Ikiwa itabidi umchukue mamangu umuingize jahannam, mimi nisiingie, I'm ready. Ikiwa utamchukua mke wangu, watoto wangu, I'm ready. Ikiwa utachukua watu wote duniani ili mimi nisiingie, I'm ready. Kwa nini? Kwa sababu moto wa jahannam itakapokuja inakuja na hali nzito. Hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ilivyokuja katika Sahihi Muslim, itakapoletwa siku ya Kiyama, siku hiyo nzito, moto wa jahannam, laha 70,000 zimam ma'a kulli zimamin 70,000 malak. Moto wa jahannam itakapoletwa iko na mikia, iko na handles, 70,000 handles, and each handle imeshikwa na 70,000 angels. Now 70,000 times 70,000, that is 4.9 billion angels. Itakapoletwa hakuna mtu anataka kujua hali ya mwingine. Rabbi nafsi nafsi la as'aluka ghairi. Nabillahi Ibrahim atakapoona moto wa jahannam asema rabbi nafsi nafsi la as'aluka ghairi, ya Rabb, leo mimi nakuomba uniokoe mimi, I don't want to know about anyone else. Nabillahi Isa ilivyokuja katika athara atasema rabbi nafsi nafsi la as'aluka Maryam allati waladatni, ya Rabbi nafsi yangu leo mimi hata sitaki kujua mamangu Maryam ataenda wapi. Maashara almuslimin, je, tunangojea kiyama ndio tufanye amali ya khair? Kule hakuna kufanya amali ya khair. Ibadallah, badiru bil a'mali sab'an, fanyeni haraka mupatilize kuanzia sasa, kuanzia leo tufanye amali ya khair. Swala zetu tano, tuanze na faradhi, kisha uongeze sunna. Funga saumu faradhi Ramadhani, kadhalika uongeze sunna siku ya Jumatatu na Alhamisi na ayyamul bid. Fanya amali ya khairi, leta dhikri kwa wingi, fanya amali ya khairi, usiwachwe nyuma, kwa sababu it will reach a time hata kama ukitaka kufanya khairi you will not be able. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin bada bihi bi nafsi wa thanna bi malaikatihi alqudusi wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa Abi Sibtain Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma inna na'udhu bika min 'adhab an-nar wa na'udhu bika min 'adhab al-qabr wa na'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat wa na'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal. Allahumma inna na'udhu bika min al-baras wal junun wal judham wa min sayyi al-asqam. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuq wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma waffiqna lima huwa khairun wa salahun لديننا ودنيانا وآخرتنا. اللهم اغفر لآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن لهم حق علينا. اللهم ارحم جميع أموات المسلمين. اللهم ارحم جميع أموات المسلمين. اللهم وسع قبورهم. اللهم نور قبورهم. اللهم يمن كتابهم. اللهم يسر حسابهم. اللهم ثقل موازينهم. اللهم ثبتهم عند الصراط وزحزحهم عن النار وادخلهم الجنة بالسلام يا عزيز يا غفار. عباد الله.
Ili kuwa Mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.